Watu wakiwa na birthmark nakwambia.
Looking for land to build a home and settle? We have genuine plots with ready title deeds here at Kisengo United Sacco. We are located approximately 10 kilometers off Kiserian Isinya Road and 4 kilometers from Olerai Schools.
We are selling 1/8 of an acre and we are selling it at 550,000 shillings. You pay in cash, we give you a discount of 50,000. We have ready titles for the piece of land. We also give you an option of paying within 6 months, whereby you're going to pay 550,000 for the 6 months and you'll pay 30%.
You're watching TPM TV, Truth, the People's Media.
You are just right on time for TPM Television News Spotlight at 9 p.m. Thank you for choosing TPM Television tonight. My name is Collins Imito. Tonight we begin in Kakamega, where the Linda Mwananchi faction of the Orange Democratic Party, led by Nairobi Senator Edwin Sifuna, has vowed to remain unbowed and undeterred as thousands of supporters turned up for a public rally at Amalemba grounds in Kakamega County. The leaders, among them Embakasi East Member of Parliament Babu Owino, Siaya Governor James Orengo, and Vihiga Senator Godfrey Osotsi, Kisii Senator Richard Onyonka, among many others, addressed the crowd and declared that their nationwide mobilization drive dubbed the Linda Mwananchi Tour would continue despite political resistance, earlier security concerns. Speaking to supporters, the leaders say they will traverse the country to champion the rights and interests of ordinary Kenyans, insisting they will not be intimidated or silenced. Take a look.
Nataka nieleze ni kwa nini Sifuna huyu wenu anaandamwa. Mimi naandamwa kwa kukumbusha William Ruto kwamba uliweka mkataba na Baba Raila Amolo Odinga ya kwamba utaheshimu haki za watu kukutana kwa amani jinsi ambavyo tumekutana hapa. Kwa nini unatutupia tear gas? Hiyo si ni kukiuka mkataba na baba? Tuliambia na William Ruto na baba walikubaliana ya kwamba weka hiyo maji chini bwana. Sisi ni wanaume. Sisi ni wanaume, wapige ingine kama watapiga. Wapige ingine kama watapiga. Tuliambia William Ruto mambo ya kuua vijana wetu itakoma. Wameua hawajaua? Wameua hawajaua? Tuliambia huyu jamaa awache kuangamiza ugatuzi kule Nairobi. Wamechukua sasa ati Musalia ndio gavana wa Nairobi. Si hiyo ni kukandamiza ugatuzi? Makosa yangu kubwa sana, nimesema kwamba Ruto 2027 lazima aende nyumbani. Na nasema hivyo kwa sababu ni nyinyi mmenituma. Ruto, Ruto, tafadhali wacheni kuishi bwana, watatuua tukiwa hapa Malemba. Kwa hivyo nataka nikamilishe nikisema sisi kama kikosi cha Linda Mwananchi tutatembea Kenya nzima, lakini tumeombwa na ndugu zetu Waislamu, tumeombwa na ndugu zetu Waislamu ya kwamba kwa sababu ya mambo ya Ramadhan tupumzike kidogo, alafu tukimaliza Ramadhan tuende Mombasa. Wangapi wanasema tuende Mombasa? Wangapi wanasema tufike Mombasa? Jambo la mwisho, jambo la mwisho, kuna ndugu yetu mwingine hapa anaitwa Anthony Kibagendi, kwa sababu amesema one term, yule spika Weta muandama kama mnyama. Wewe fikiria, Weta anasema ati hata ukizungumza kwa TV ati yeye anaweza kukuita akufukuze ndani ya bunge. Ati ukizungumza kwa disco matanga ati Weta anakufukuza kwa bunge. Nguvu za Weta zinaanza na kuisha ndani ya bunge. Huwezi kunifuata mpaka kwa bedroom ati nikipiga miss moja unanifukuza bunge wiki 3. Semeni Weta, shame on you. Shame on you.
Asante sana, Mungu awabariki. Nataka nimkaribishe seneta wa Kisii. Seneta wa Kisii. Tuko na seneta mmoja peke yake, Mheshimiwa Richard Onyonka, alafu tuite Babu Owino atuintroduce kwa wabunge wote ambao wako hapa.
In other news, the former Deputy President and DCP party leader Rigathi Gachagua accused President William Ruto of neglecting his Rift Valley political base while allegedly prioritizing development projects in Nyanza region ahead of the 2027 general election. Gachagua claims that the president has failed to fulfill the promises he made to the people of the Rift Valley region during the last election campaign. He further alleged that the members of parliament from the region are reluctant to openly criticize the head of state, even when the development concerns arise.
Nikipata nafasi ya kuunda serikali, ningetaka kuhakikishia jamii ya Wakalenjin they will be part and parcel, na mimi ndio sitaki wawachwe nyuma, na sitaki shida yetu na William Ruto wabebe ama wafikirie ati they are part of that fight. They are not. William Ruto ni mtu binafsi. Akituumiza sisi, sio Wakalenjin wametuumiza. Akituhangaisha, sio Wakalenjin wametuhangaisha. Wakalenjin bado hangaisha mimi, bado tukana mimi. Hata kama tuko na vijana wenu ambaye ni watu ya rais, nimeona huyu Faruk anatukana Rais Uhuru Kenyatta, sema tutafunga akaunti zako wewe Rais Uhuru Kenyatta. Rais Kenyatta ni rais mstaafu. Hata kama hakuunga William Ruto mkono uchaguzi ulioisha, alimpatia nafasi akakuwa deputy president, na hata walipokosana hakumfukuza, hakumtumia polisi, hakumtumia goons wampige, hakupiga yeye tear gas, alivumilia.
The Busia Women Representative, Catherine Omanyo, has announced that she will contest for the position of Orange Democratic Movement ahead of the party's National Delegates Conference on 27th of March 2026. Omanyo told of critics questioning of her qualification, exceeding confidence that she will be entrusted fully with the role of leading the party, claiming that the Sifuna-led ODM faction is opposed to a broad-based arrangement. She spoke at the Esidende Primary School in Busia County during the issuance of development checks from the NGAAF Fund to women's group and person living with disabilities. Take a look.
With disabilities.
Nitazidi kuwapatia, na mimi naomba wamama, vile mlinibeba.
I am now the acting Secretary General of ODM. Wamegeuza na kusema Catherine ametumika kufight Sifuna. How? Watu waseme, wasiseme, sibanduki. Waambie mimi nimekalia na nimeona kiti imenitosha. Na hiyo tarehe 27 March, hata mimi jina langu hapo, kwa sababu siwezi kukuwa naibu, kwani mimi ni bubu? Naona kila kitu vile inatekelezwa, inatekelezwa. Nimeshika mita na sitawa disappoint. Mimi pia hapo hapo.
Now let's switch gears to a different news story where the National Administration Officers in Murang'a County have vowed to lead the fight against gender-based violence in the region. Speaking during the sanitary towels distribution in Kimoroni Stadium in Kenol area, officers expressed concerns of increased cases of sexual violence, noting that the victims often have to wait for years before justice is served. Leaders who attended the event, led by Land Cabinet Secretary Alice Wahome, urged parents to ensure they report such cases to relevant authorities instead of settling them in the family level.
Kingdom come, thy will be done on earth as in heaven.
Has will be given more and they will.
Hata kwa ripoti ambayo ilitoka juzi, ilionekana kwamba Murang'a tuko juu. Mambo ya kuabuse watoto wa shule ni mambo ambayo imepitwa na wakati, na ni mambo ambayo Hukumu yake ni kali sana.
Na wakina mama, sijui kwa nini mumesahau. You must take up your role very seriously. Do not trust men, even your brother, even your own son, around your small girl.
Hiyo maneno ya out of court settlement lazima tukatae. Juu watu wanafanya hivi na wazee wa nyumba kumi wanasema kuondoa aibu.
From Murang'a County marks the end of our Spotlight News tonight. My name is Collins Imito. That is what we had for you here on TPM Television. Thank you for choosing TPM Television at 9 p.m. See you tomorrow, same time, same place. Good night.